Ndugu zanguni, lakini mwisho tutamaliza, tuzingatie adhabu, kitu ambacho kitatufanya au kitasaidia watu wazingatie mwisho wa jambo hili. Adhabu ya mtu anayefanya jambo hili, anayefanya au anayefanya. Mtume anasema man wajadtumuhu, mtakayemkuta, ya'malu amala qaumi Lut, anafanya tendo la qaumi Lut, faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, muweni anayefanya na anayefanyiwa. Na hili lilifanyika kivitendo, lilifanyika kivitendo wakati wa Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu. Ilitokea jambo hili, jambo hili lilitokea. Mmoja katika masahaba aliwakuta watu wanaofanya mambo haya na akarudi kwa mtawala, Abu Bakar ni Siddiq, akawaita masahaba, akawashauri masahaba, tufanyeje? Rai zikaja, rai iliungwa mkono wale walichoma moto. Waqad thabata an Khalid ibn al-Walid annahu wajada fi ba'd dawahi al-arab rajulan yunkahu kama tunkahu al-mar'a. Khalid ibn al-Walid alipita katika baadhi ya mitaa au miji, vijiji vya Waarabu, akamkuta mwanaume anaendewa kama vile anavyoendewa mwanamke. Akaandika, fakataba ila Abi Bakar as-Siddiq, fastashara Abu Bakar as-sahaba radiyallahu anhu, fakana Ali ibn Abi Talib ashaddahum qawlan fihi. Ali ibn Abi Talib alikuwa na kauli kali, akasema ma fa'ala hadha illa ummatun min al-umam wahida وقد علمتم ما فعل الله بها أرى أن يحرق بالنار. Hiyo nyote majua nyinyi masahaba, waliofanya jambo hili ni umma mmoja katika nyuma zilizopita, na mnajua walilofanyiwa. Adhabu zao zilikuwa nyingi, walipofuliwa macho, ardhi juu chini, mvua ya mawe, mawe yenyewe ni ya moto, yatoka motoni huko. Kwa nyinyi mwajua kilichofanywa kwa hawa. Ali bin Abi Talib anamshauri Khalifa Abu Bakar as-Siddiq waunguzwe na moto. Fakataba Abu Bakar, akaandika barua kumpelekea Khalid ibn Walid, na wale mabwana wakaunguzwa. Kwa haya mambo ujue wewe unaofanya kwamba adhabu yake ni kali sana. Duniani imeanza hapa na kesho akhera. Usipotubia ukarudi nyuma, adhabu yako ni kali. Na jambo hili ni baya, ndugu zangu, ni baya. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika hichi kitabu Ad-Da'u wad-Dawa au Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa'i ash-Shafi ameeleza, wanawachuoni wameeleza mambo mengi. Naona muda umeenda sana, lakini pana maelezo hapa marefu sana. Waliadhibiwa watu kwa maadhabu nyingi, lakini anasema katika maelezo, anaeleza wataharubu almalaikatu ila aqtar mawati wal ard idha shahaduha. Al-Imam al-Qayyim anasema malaika wanakimbia kwenda pembezoni mwa mbingu linapotokea jambo hili, khashyata nuzuli al-adhabi ala ahliha, wanaogopa adhabu itateremka kwa watu hao. Fayusibuhum ma'ahu wata'ujju al-ardu ila rabbiha tabarak wa ta'ala, ardhi yarudi kwa Allah, ardhi yasema yaomba dua yarudi kwa Allah, yatadharra kwa Allah inapomwona mtu anafanya jambo hili. Al-Imam al-Qayyim anaeleza watakadu aljibalu tazulu an amakiniha, majabali ya kurubia kuondoka, milima ya kurubia kuondoka sehemu yake kwa kufanya tendo hili. Hili ni tendo baya sana ibadallah, na adhabu yake ni kali. Allah hawezi kuwaacha watu hapa duniani na kesho akhera atakufanya matendo haya. Kwa tuogopeni.
Tuogopeni, tumesoma jana kwamba adhabu hii haiko mbali, adhabu ya Allah kwa watu madhalim. Al-Imam Ibn Qayyim kama alivyosema ameeleza maelezo mengi mpaka akasema faya nakihi dhukrani yuhannikum al-bushra fa yawma ma'adi an-nasi inna lakum ajra kulu washrabu waznu walutu wa abshiru fa inna lakum zaffan ila al-jannati al-hamra fa ikhwanukum qad mahadu ad-dara qablakum wa qalu ilayna ajjilu lakum al-bushra wa ha nahnu aslafu lakum fi intidharikum سيجمعنا الجبار في ناره الكبرى ولا تحسبوا أن الذين نكحتم يغيبون عنكم بل ترونهم جهرا. Sisanie wale ambao nyinyi mliwaendea mkawaoa mkafuatana ndoa, yaumul qiyama watapotea, mtawaona yule ndo alikuwa anamuingilia au yule ndo alikuwa aniingilia, nyote katika moto Allah